Kuacha kuongea na Whozu kwa sababu yeye amegombana na mwanamke wake, kwa sababu yeye anajua kabisa kwamba mimi Whozu ni rafiki yangu. Wao wana maugomvi yao, na mimi na Wema tumegombana kwenye vitu vyetu vingine, tuna mambo yetu ambayo sisi ndio yanatufanya tumegombana, hatuko sawa. Lakini imetokea the point kwamba mimi na yeye tumegombana, yeye na bwanake pia wamegombana.
Wema anasema hana uaminifu tena na wewe, anahisi wewe na Whozu mshamalizana. Yaani kuna kitu mmefanya na Whozu jamani.
Mai, nilichokiongea hapo ni point ya mtu mzima tu kabisa, na kama ni mtu mzima ni mtu wa kuelewa, unaweza ukaelewa hii point nimekuambia.
Nimekuelewa Divana.
Mimi Whozu ni rafiki yangu. Kama ningetaka kuwa na mahusiano na Whozu ningekuwa naye kabla hajakuwa na mahusiano na Wema, sijui umenielewa. Lakini mimi namheshimu, ni rafiki yangu, ni ndugu yangu, na Wema namheshimu, ni rafiki yangu, na yule ni shemeji yangu.
Ndiyo.
Lakini mimi na Whozu bado ni marafiki. Kwa hiyo mimi siwezi kuacha kuongea na Whozu kwa sababu yeye amegombana na mwanamke wake, kwa sababu yeye anajua kabisa kwamba mimi Whozu ni rafiki yangu.
Na mimi ugomvi wetu wa kwanza ni kwa sababu si unajua mimi rafiki yangu alinivunjia heshima akanitongoza. Sasa wanaume ni watu wa kujaribu. Mimi nikamwambia mwanamke lake kwa kama kweli kaenda kwa Luludiva, mimi anaweza kufanya, sababu mimi ashanivunjia ile heshima damai.
Yaani wewe aliwahi kukuapproach?
Alafu kaniongea kauli mbaya sana yule mvulana. Mimi unajua nimemsaidia yule mvulana kwa style. Simchukulii mdogo, simchukulii mkubwa, mimi namchukulia ni mvulana tu kama mvulana. Sasa mimi udogo na umri kwangu havi exist Mike. Kwa hiyo nilikosea mimi nikaona kuongea naye pale. Yuko kwenye pepo lake aligombana na Dawema. Nikamcheki dada yangu. Nikamwambia dada, huyu kijana unamsikia sana, hebu mrudie. Kuna vitu anavifanya sio akili yake, naamini ni mambo ya mahaba. Mimi hawezi kunivunjia heshima kiasi hiki. Ni kwa sababu anaamini ana date na star mkubwa, anaweza kudate na mtu yoyote.
Kwani wewe alikwambiaje Whozu?
Ila mimi siwezi. Ndio maana na kijinga bwana Mani. Siwezi mimi sasa hivi mshike tunaongea, kuna vitu havifai hata kuongea tena. Ila yule ni mwanaume. Wanaume wote wana hiyo hisia, wengine wakinywa pombe, wengine wakivuta midude yao, wengine wakivuta mishisha, wengine wakila mirungi. Kwa hiyo ni hisia mwanaume, ana kichwa cha juu na cha chini. Inawezekana hata huko mnavyomsingizia sijui Luludiva, sijui Luludiva ni mwanamke, anaweza kabla maneno mawili matatu manne matano. Few tupingwa. So end of the day, like me, I really want her to be okay, na kama ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu abariki. Ila inaumiza siku usivae viatu vya shoga yangu, ni ebo ebo, utaungua kwenye jua. We tulia. Mimi sitaki kabisa mambo na maana na mpenzi niko zangu ndani damai hapa. Mwanangu na bwanangu. Sinajua mambo. Huwezi kuwa na rafiki na boyfriend ni ngumu sana.
Eh. Ah.
Yaani best friend na boyfriend ni ngumu sana.